E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Karen Simba. Tuko hapa na mwanadada Karen Simba. Mahari ambayo Karen Simba bwana ametolewa katika jambo lake la kuolewa, mahari ambayo Karen Simba bwana ametolewa kiukweli imegeuka kuwa topic huku kwenye mitandao ya kijamii. Watu bwana wanaidiskasi, wanawake ambao wameshakata tamaa na kuona kwamba haiwezekani, kumbe bwana kwa wengine inawezekana. Watu wanasema kuna watu jamani wanatoa zaidi ya milioni 30 kuoa, kumbe bwana mambo yanawezekana. Kuna wengine ambao wanasema kumbe bwana hata single mother wanaolewa, kumbe bwana vitu vinawezekana. Unaona bwana, watu kiukweli Karen Simba amewashangaza sana. Walikuwepo kina Hamisa Mobetto, mbona masingle mother tena watoto wawili kabisa, lakini wakaolewa tena harusi kubwa. Na watu wengine kadha wa kadha wameolewa tena harusi kubwa, au sio? Kwa hivyo hata kwa Karen Simba sio vitu vya kushangaza, naye ana watoto wawili yeah. Kwa hivyo naye ameolewa tena kwa mahari kubwa kwelikweli, zaidi ya milioni 30 ameweza kulipiwa, kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi na kuona kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Mtu mmoja akasema eti ukitaka uolewe kwa harusi kubwa, mahari kubwa, alafu wewe ni single mother, basi hakikisha unakuwa mrefu, una biashara yako, mweupe, lakini pia una shape. Eti mrefu na biashara yako, mweupe, alafu una shape, ndio utaolewa harusi kubwa na mahari pia itakuwa ni ya kueleweka. Lakini kama uko single mother na hauna hizo sifa, basi inakuwa ni changamoto. Haya bwana. So huyu hapa anasema kumbe single mother inawezekana kabisa. Yaani single mother kalipiwa milioni 30, alafu sisi tunao date nao, ukiwaambia mimi nilipia milioni 2 tu unioe, vinasema eti havina pesa. Allah niepushe, Allah niepushe. Anasema single mother kalipiwa milioni 30, alafu sisi tunao date nao ambao hata hawana watoto na nini, ndio hivyo. Huyu hapa anasema ukiwaambia kuwa mimi bwana naomba unilipie mahari milioni 2 unioe, wanaruka wanasema bwana sisi hatuna pesa bwana, sisi hatuna pesa, hatuna hela kabisa. Anasema Allah naomba uniepushe, naomba uniepushe. Hatari kweli kweli. So watu hapa bwana wameweza kushangaa sana kuwa kumbe bwana inawezekana single mother kalipiwa milioni 30, alafu wapo ambao hawana watoto wakiambia wapenzi wao walipia milioni 2 tu waweze kuweka na ndani, inashindikana. Huyu anasema nachoka mimi jamani, jibrandi shangazi Asia. Jibrandi shangazi Asia. Huyu akaja akasema ukijibrandi wanasema unajiuza mbwa hawa. Ukijibrandi wanasema unajiuza mbwa hawa. Huyu anasema kwani wewe dini gani? Kama ni Muislamu si wanasema hawatoagi mahari kubwa, ila kwa Wakristo ni kawaida, tena hiyo milioni 2 haitoshi kabisa. Huyu anasema kama una mganga mzuri hata milioni 100 utalipiwa. Kama una mganga mzuri hata milioni 100 utalipiwa. Jamani waganga tena mbona mazito haya. Huyu anasema kuwa mganga ananidanganya kila siku. Huyu anasema mimi ni Muislamu, mbona wazenji wanaolewa na pesa nyingi tu, sisi bara sijui kuna shida gani aisee. So huyu hapa anasema yeye ni Muislamu, Wazanzibari wanaolewa kwa pesa nyingi tu, lakini sasa huku bara. Huyu anasema kwamba sijui nyie sasa, ila mara nyingi ndo naona iko hivyo, yani mzazi anamtoa mwanae kama amemchoka, lakini huku wa Kristo wala hutoona hiyo, unatoa mahari ya kueleweka kweli kweli. Huyu anasema ukiwa na maneno machafu hivi usiogope watu kukujibu. Ukiwa na maneno machafu hivi usiogope watu kukujibu. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema pandisha thamani yako kiongozi. Pandisha thamani yako kiongozi katika mapenzi au kimapenzi, vya kawaida sana hivyo. So huyu hapa anasema ukipandisha thamani yako kimapenzi kwa mwenza wako Mbona hata milioni 100 utalipiwa. Huyu hapa anasema kuwa afu kuna mtu alipita akamwacha. Mungu fundi I say, I'm so happy for her. Huyu akaja akasema mimi nimesema ninachokijua na wenzako huko wamekuja kuprove ni kweli. Kwamba mimi nimesema ninachokijua na wenzako huko wamekuja kuprove ni kweli. Na kama imekuuma pole, mimi nimeshuhudia mtu kaolewa kwa 20,000 na anasema alikuwa ni Muislamu. Imagine, pole I say. Huyu akaja akasema kwamba labda sisi Waislamu wa Afrika huku kwamba anasema kwamba labda sisi Waislamu wa Afrika, lakini huku tulipo sisi parefu shogangu. Huyu anasema kwamba kusoma hujui hata picha uoni. Anasema hebu soma sheria za Insta ndo unitagi Muislamu wa Insta. So hapa naona wameanza kubishana hao. Haya, huyu akaja akasema kwamba alikwambia nani Waislamu hawatoi mahari kubwa, inategemeana na uwezo tu wa mtu. Kuna ambao wanaolewa mahari ya kwanza bakuli la dhahabu na pesa juu. Sasa hapo ni kutegemea na uwezo wa mtu binafsi, maana wapo Wakristo pia wanaolewa kwa mahari ya kawaida tu. Huyu anasema kuwa hata hao Waislamu wakikaziwa vizuri, mbona wanatoaga pesa tu ya kueleweka. Huyu anasema kwamba kafunga komenti na amefuta, kakimbia mshamba huyo, hana akili hata kidogo na ajui swala la mahari. Kwanza ni swala la kiroho. Kuna watu wanatoka kwenye familia za pesa na hawapokei pesa yoyote kabisa. Kwa mfano wa Nigeria, mke wa Jux akamuoa kwa matunda. Kwamba mke wa Jux, kwamba mfano Nigeria, mke wa Jux kamuoa kwa matunda. Sasa sijui yule ana umaskini gani labda. Okay, so hapo watu wameanza kubishana kuhusu mahari. Huyu anasema kwamba wewe umeona kwanza single mother mwenyewe yupoje, lakini au unaongea tu. Anasema kuwa ni single mother lakini kanyoka kweli kweli, msipende kujiamulia mambo. Kwa sababu kwamba sasa dada, kwanza kabisa mwanaume akitaka kukuoa hiyo ni bahati, furahia. Pili, usifosi mahari za wengine zifanane na za kwako. Kila mtu ana bahati yake, ana fungu lake. Pili, swala la kumkandamiza mtu akulipia mahari kubwa kisa anataka kukuoa, unakuwa unamkomoa mume wako na hizo pesa ambazo angewapa kwenu zingefanya maendeleo yako wewe pamoja na huyo mumeo. Sasa sijui kinachokuuma ni nini. Milioni 2 kwa mahari mbona inafaa kabisa tu. Pesa inaenda kwenye pesa. Anasema Karen ametolewa milioni 30 kwa sababu na yeye pia familia yake kiuchumi iko vizuri, na yeye Karen Simba peke yake hiyo pesa anayo. Je, wewe Makuka una milioni 30 hapo ulipo? Anasema yes basi, amsubiri mwenye uwezo wa hiyo milioni 30 aje kuoe. Very simple tu, kama uko nayo subiri mwenye hiyo milioni 30 aje kuoe, mbona simple tu.